Na naendelea kushangazwa katika mitaa yetu, maana na mimi naishi katika mitaa hii hii, lakini nashangazwa pia hata kwa wachezaji wa mpira katika eneo hili, wana michezo. Nilitegemea nikija uwanja huu nitaukuta uko safi, hauna makaratasi, hauna chupa, hauna matambara. Wazo langu hilo. Kwa nini na wazo hilo? Kwa sababu naamini kabisa, imani yangu inaniambia kwamba watu wote wanajua usafi ni kitu gani na uchafu ni nini. Sasa tumeanza maeneo mbalimbali kupitia wadi mbalimbali, shehia mbalimbali, mtu mmoja mmoja, duka moja moja, tukiwa tunazungumzia dhana ya usafi ili tuirejeshe Zanzibar, hasa eneo la mjini, kwenye uhalisia wake. Juzi wakati tunazungumza katika eneo la Raha Leo, niliwaambia wazee kwamba wazee wetu nyenye, maana kulikuwa kuna wazee wengi, mlikuwa mna utamaduni ambao sasa haupo. Wazee wetu wa zamani utamaduni wao ulikuwa kuzifyagia nyumba zao mbele, nyuma na sehemu zote zilizozunguka nyumba. Leo hakuna tena. Hawakuwa wajinga, bali walikuwa ni watu werevu wenye utamaduni maalumu na wenye sifa maalum. Hivi jamii yetu leo imekumbwa na nini ya kuwa mpaka hivi sasa tunazungumzia dhana ya usafi katika mitaa yetu? Sio jambo la busara, sio jambo la busara tukaitana kwenye vikao tukazungumzia dhana ya usafi. Sio jambo la busara wakaja baraza la manispaa kwenye nyumba yako wakakuta maji yanayotiririka tena machafu katika nyumba yako. Sio jambo la busara kuitwa manispaa na ukaanza kubughudhiwa, ukaanza kuambiwa yaliyokuwa sawa kwamba wewe unafanya kadha na kadha na kadha kuhusiana na usafi. Tukasema tuanze kupita sasa katika mitaa kuzungumzia swala hili la usafi, swala la kutiririsha maji katika mitaa yetu, swala yani mambo mengi sana yanahusiana na usafi, swala la kuziba chochoro, swala la kujenga alafu ukaongeza pasi na sababu yoyote ukawazidi wale wanaopita njia. Yote ni uchafu, ardhi haitoshi. Sasa kupitia yote hayo yanasababisha sasa mji wetu kuonekana mchafu. Ingelikuwa kila mmoja kajenga utamaduni, mwenye duka kaeka dustbin yake mbele, anakwambia mama, unachukua kiplastiki hichi, unanunua soda hii, popote unapokwenda tafadhali hifadhi soda, hifadhi chupa yako ya soda sehemu stahiki. Ingelikuwa mama mwenye nyumba na yeye anaamka asubuhi anafyagia eneo lake vizuri na kumwelekeza mwanawe, hebu fanya kadha wa kadha katika usafi. Baba mwenye nyumba au mama mwenye nyumba anahakikisha maji yake machafu hayatoki nje kwenda kumkera mwingine. Nafikiri tungekuwa sehemu salama, wala tusingefikia mapempas kama haya kuwepo katika eneo letu. Haya ni maradhi na yanarudisha nyuma maendeleo ya mtu mmoja mmoja, jamii pamoja na taifa kwa ujumla. Sikufikiria kabisa kwamba eneo hili la mheshimiwa leo nikija nitalikuta hivi. Sasa tumekuja kuombana, tumekuja kusisitizana kwa busara kabisa na nia njema kabisa, tubadili kidogo hii mienendo. Kwa nini tubadili mienendo? Tubadili mienendo kwa sababu ya kwanza kabisa, jamii ipate afya. Sababu ya pili, mitaa yetu itapendeza. Sababu ya tatu, taifa litaimarika. Tukumbuke sisi tunataka tujerithiwa na wenzetu.
Sasa vipi tunaliacha taifa? Vipi tunaiacha jamii? Vipi tunaacha watoto wagonjwa? Haya mapempasi haya kwa muda mrefu yakikaa yatazalisha bakteria mbalimbali ambao wataenda kuathiri watoto wetu. Leo mzazi pengine vihoma havishi katika mitaa yetu.